Kama wewe ndugu yangu kweli, kama wewe rafiki yangu kweli, kama unanipenda kweli, kama ni kweli unaniwazia mema, Jumatatu, Jumanne,
Tuonane kanisani, tuonane kanisani, tuonane kanisani, tuonane kanisani, nikuone kanisani,
Jumatano, Alhamisi,
nikuone kanisani,
Ijumaa na Jumamosi,
nikuone kanisani,
na Jumapili yote,
nikuone kanisani,
na Jumapili yote
unashinda kanisani. Na kwa siku zote hizo, iwe ni kwa ibada na maombi, sio kwa kwaya na sitepu.
Kwa kuwa imeandikwa, nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, sio nyumba ya mikwaya au ya mazoezi na mistepu ambayo mingi ni ya kuzimu. Sijamaanisha muda wote uwepo kanisani. Usifanye kazi zako za mikono, kazi fanya sana, lakini jioni uwepo kanisani. Ukishindwa jioni, basi uwepo usiku. Kama kikwazo ni kuishi mbali na lilipo kanisa, basi sogea karibu kwa gharama yoyote. Vinginevyo mimi tutaonana kwa shida sana duniani. Najua utasema ninalinga, utaniombea dua za kila namna, na utatabiri unabii wa kila aina kwamba nitakuwa masikini sana kwa sababu ya kuwepo sana kanisani. Lakini ninachosema, liwalo na liwe, potelea pote, mimi ninalojua, nje ya ibada, nje ya kuwepo kanisani wakati wote, huko kwingine ni porini, nyoka na wanyama wakali wako huko, chui na simba wamejificha huko. Huko tutasengenyana tu, huko tutachekeana kinafiki tu. Ushauri wa kweli, mikakati ya kweli, mipango sio na majuto mbele, iko kwenye ibada, iko kwenye maombi ya kuombea kanisani. Ukiombea nyumbani, mara mgeni huyo kaja, mara watoto, mara jirani. Ndio maana wengi waliokuwa wakiombea majumbani hawajafika mbali. Vikundi vingi vilivyojipambanua kwamba wanaombea majumbani havikufika mbali. Imeandikwa, nyumba ya babangu ndiyo nyumba ya sala. Kilichosababisha isiwe nyumba ya sala ni mikwaya mikwaya na mipango mipango ya michango michango na mitakataka mingi inayofanyika makanisani sasa. Na ndio maana watu, ni kweli mmeshindwa kuomba kwa sababu yoyote, mmeshindwa kuwepo kanisani kwa sababu yoyote, lakini ndio maana mmebondwa bondwa na kungatwa ngatwa sana kwenye miili yenu. Kama wewe ndugu yangu kweli, kama wewe rafiki yangu kweli, kama unanipenda kweli, kama ni kweli unaniwazia mema, ili tusitekeane kinafiki, mipango yetu siwe na majuto mbele.
Tuonane kanisani, tuonane kanisani, tuonane kanisani, tuonane kanisani, tuonane kanisani, tuonane kanisani,
Kama kweli umenikumbuka, Jumatatu, Jumanne,
tuonane kanisani, nikuone kanisani,
Jumatano, Alhamisi,
nikuone kanisani,
Ijumaa na Jumamosi, na Jumapili yote,
nikuone kanisani, nikuone kanisani,
na Jumapili yote
uwemo kanisani. Na kwa siku zote hizo, iwe ni kwa ibada na maombi, sio kwa kwaya na sitepu.
ambazo nyingi ni za kuzimu. Najua hoja hapa ni kwamba kazi utafanyaje, na walimwengu hawajajua ya kwamba nje ya ibada nyingi, nje ya kuomba kwingi, unaweza ukawa unafanya kazi kwa muda mwingi na kwa nguvu nyingi, na matokeo yakawa madogo. Lakini pia wakati mwingine ukiwa hauendi sana kanisani, ni kweli unaweza ukawa unafanya sana kazi na matokeo yakawa makubwa, lakini baada ya muda mchache ukawa na majuto, faraka na magomvi vikaingia, kusalitiana likawa jambo la kawaida, vifo vya kuotewa usiseme. Leo munacheka, kesho moja marehemu. Magonjwa yanaingia na kutoka yatakavyo, msongo wa mawazo usiseme. Haviogopi huyu ni askofu, hayaogopi huyu ni muhubiri. Kiboko cha yoyote ni ibada na maombi vya kila siku. Hata kama nimechukiwa sana kwa msimamo huo, lakini ndimo nilimopata ufumbuzi wa hayo nisemayo. Baada ya kuona haya, sasa sipepesi macho. Wenye kutukana zidi sana, wenye kunidhalau dhalau sana, lakini msimamo wangu na mukazo wangu ni kolasi. Kama wewe ndugu yangu kweli,
Tuonane kanisani.
Kama wewe rafiki yangu kweli,
Tuonane kanisani.
Kama unanipenda kweli,
Tuonane kanisani.
Kama ni kweli unaniwazia mema,
Tuonane kanisani.
Jumatatu, Jumanne
nikuone kanisani.
Jumatano, Alhamisi
nikuone kanisani.
Ijumaa na Jumamosi
nikuone kanisani.
Na Jumapili yote
nikuone kanisani.
Na Jumapili yote
unashinda kanisani.
Kokote kule utakakomuona mtu anayejiita kwamba ni rafiki yangu, hata kama umewahi kumuona nikiwa pamoja naye au amewahi kuonekana kwenye video mbalimbali tulizowahi kutengeneza, akikwambia ni rafiki yangu na aishi kwenye mfumo huu, huyo ni tapeli. Sina marafiki kama hao, na hata kama ni ndugu basi ni ule wa mwili, lakini ndugu kabisa kabisa ambaye utapasa uamini kwamba ni ndugu yangu hasa ni yule ambaye siku zote utamwona kanisani akihitaji msaada wa Mungu maishani mwake. Yesu anasema mama yangu na ndugu yangu ni wale wasikiao mapenzi ya Baba na kuyatenda. Najua ni msimamo mgumu na ni wa hatari, but no way out. Huo ndio ukweli.
Tuonane kanisani. Tuonane kanisani. Tuonane kanisani.